Na kile kinachoendelea maeneo ya Machakos ambapo serikali ya kaunti ya Machakos imepewa makataa ya siku 7 kumlipa Sammy Kioko kitita cha shilingi milioni 19, wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Machakos Francis Kavyu. Wawakilishi wadi wa upinzani wamemsuta gavana Ndeti kwa kutolipa mchekeshaji huyo licha ya serikali hiyo kuwa na uwezo wa kifedha. Sasa wakitishia kuwa wataandaa maandamano ya wawakilishi wadi walio wachache bungeni Machakos pamoja na wakazi hadi makazi ya gavana Ndeti kushinikiza kulipwa kwa mwanablogu huyo.
Our people are getting poorer because the county is giving works to people and they end up not paying. And a very classic example is of one young man, Sammy Kioko, who supplied uniforms, which we have seen on several occasions our governor donning on them for inspectorate. And whenever Kioko comes out to demand for payment, the governor has a tendency of releasing bloggers and people trying to tarnish the young man. We have seen you trying to highlight the benefits and your ambitions to support young people. If you are running MYS to empower young people, and after they are qualified, once you give them work, you end up tormenting them, branding them names. We want to demand that Governor of Machakos addresses the issue of Sammy Kioko and the lady so that we can see a stop to what is happening.